Akiba ya nguvu Maadamu adui amekutesa miaka mingi, lakini amekuachia nguvu ya kuja kanisani leo.
Zangu.
Hiyo nguvu uliobaki nayo hata kama ni kidogo, utaitumia leo kuua adui zako wote.
Amen.
Open the Bible. Open the Bible. Open the Bible. Open the Bible. The book of Judge from verse 1.
Waamuzi 16.
Amen.
Biblia inasema Samsoni akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake.
Samson was very interested to the woman. Amen. Samson akaenda Gaza, akaona mwanamke Wewe fikiri Samson na upako wake wote ameenda wapi?
kahaba. Gaza.
Wanawake wa kahaba, unajua wanawake makahaba ni wazuri sana. Mnajua makahaba eh? Ya, ukipata roho ya kahaba, makahaba ni wazuri sana. Hata Yesu kwenye huduma yake ya kwanza kabisa, mwanamke aliyekutana naye kwenye kile kisima alikuwa mwanamke Anamwambia nipe maji.
kahaba.
Anamwambia mbona huna kifaa cha kuchotea? Akamwambia maji nayo kupa ukinywa utaishi nini? Mwanamke akasema nipe ya maji. Akamuuliza una mume? Akamwambia sina mume. Amen. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mwanamke akazidi kumsogelea, mwanamke akazidi kumsogelea, akafikiri amepata nini? Mbuzi.
Mbuzi.
Bwana apewe sifa. La kuchuna. Hallelujah.
Amen.
Are you listening?
Oh yes.
Are you listening?
Yes.
Kwa hiyo Samson akaenda Gaza na upako wake. Samson alikuwa na upako. Mwambie mwenzako na upako.
Upako.
Na wanaume muwe makini na wanawake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yeah, mama oye. Mama oye.
Oye.
I don't know what is wrong. Sijajua nini kiko shida ya kina mama ni nini. Amen. Aliyemwangusha Adam ni nani?
Mwanamke.
Mwanamke. Aliyemwangusha Daudi mwanamke.
Yes.
Aliyemwangusha Samson mwanamke.
Mwanamke.
Aliyeangusha ufalme wa Sulemani mwanamke. I don't know Mungu ameweka kitu gani kwenu. Bwana apewe sifa.
Amen.
But you are so good. Praise God. So listen. Samson akaenda Gaza, akakutana na mwanamke kahaba, mwambie kahaba.
Kahaba.
Unajua kahaba kuna spirit ya kahaba. Makahaba wana roho fulani very very important. Yaani wana roho moja muhimu sana. Na ndio maana Yesu alisema watoza ushuru na makahaba watawatangulia ninyi kwenda kwenye ufalme wa nini? Wa milele. Amen.
Amen.
Na wana wa Israeli walipokwenda kuchunguza nchi, Joshua alipowatuma kwenda kuchunguza nchi, walilala kwa nani?
Kwa kahaba.
Kwa kahaba. Amen.
Amen.
Na mfalme akawafuata, alijua. Kwa nini?
Kwa kahaba.
Kwa lugha nyingine yule Rahabu alikuwa mteja wa mfalme. Are you listening?
Yes.
Bwana apewe sifa. Kwa sababu mfalme aliwakuta kule. Endelea chini.
Watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba huyo Samsoni amekuja huku.
ndio Samson, yule Samson aliwasumbua wa Gaza, wa Filisti. Amen.
Amen.
Wakasikia sasa Samson yule hatari, yule adui wa Wafilisti ameenda wapi? Gaza.
Gaza. Wakamzingira, wakamvizia usiku kucha.
Ndio.
Penye lango la mji.
Ndio.
Wakanyamaza kimya usiku kucha wakisema, na tungoje mpaka mapambazuko ndipo tutamua.
Wakasubiri kwenye mlango, ameenda kwa kahaba. Unajua makahaba wa zamani walikuwa wanaitangaza eh? Akaenda kwa kahaba, kwa hiyo wakamsubiri mlangoni. Bwana apewe sifa.
Amen. Basi Samsoni akalala hata usiku wa manane.
Alala wapi?
Kwa kahaba.
Kwa kahaba mpaka usiku wa nini?
Kwa kahaba.
Wa manane.
Akaondoka katikati ya usiku.
Ndio.
Akaishika milango ya lango la mji.
Ndio.
Na miimo yake miwili.
Ndio.
Akaingoa pamoja na komeo lake.
Sikiza. Baada ya kutoka kwa mwanamke yule kahaba, praise God. Saa 8 usiku anarudi wapi? Nyumbani. Akakuta lango limefungwa, wamefunga kwamba huyu atoke. Amen.
Amen.
Maaskari wamemlinda kwenye lango la nini? Jamaa akatikisa lile lango. Unajua lango la mji sio kama milango hii, ni lango lenyewe. Akatikisa, akaling'oa na kufuli zake.
Akaing'oa pamoja na komeo lake.
Ndio.
Akajitwika mabegani.
This man was very, very intelligent. Huyu jamaa alikuwa ni hatari. Unajua lango, lile lango sio vilango hivi, lango lina kilo zaidi ya 1000, tani moja. Akaliweka wapi?
Mabegani.
Sasa kama mtu wewe, huo mlango ndio umemfunga huyu adui. Amen.
Amen.
Adui kachukua ule mlango ambao ulikuwa umefungia asipite, ameubeba. Hivyo utabaki pale. Bwana pesi.
Amen.
Unategemea mlango umlinde adui asitoke.
Adui ametoa ule mlango, utabaki pale? Uwezi. Endelea chini.
Akavichukua hata kilele cha mlima ule unaokabili Hebroni.
Ndio.
Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila.
Ndio. Akampata mwanamke mwingine kahaba. Nani?
Delila.
Delila.
Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi.
Wakamwambia Delila, Wewe sikia jamaa yuko very powerful. Na uwe makini na mtu unayemwambia siri zako. Watu wengi mmeharibikiwa kwa kutoa siri zenu. Kinachoharibu mmetoa siri. Keep your secret. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Jifunze kutunza siri.
The
Kwa hiyo wakamwambia mbembeleze. Wakina mama wanajua Mungu wamewapa neema ya kubembeleza. Wanaume oye. Mke akikubembeleza, don't give every secret.
Oh yeah.
Praise God.
Oh yes.
Amen.
Wakamwambia mbembeleze, then tujue huyu jamaa siri ya nguvu yake ni ipi.
Na jinsi tutakavyoweza kumshinda tupate kumfunga na kumtesa.
Ndio.
Nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100.
Nchi nzima kila mtu, yani ukiwa fedha kila mtu nchi nzima atakuchangia elfu na nini?
Na 100.
100.
Na 100. Kila mtu, yani Tanzania nzima achangie mdada mmoja hapa. Kila mmoja 1,100. 1,100 siku hizi ni zaidi ya milioni 1. Bwana pewe sifa.
Amen.
Amen.
Are you listening?
Amen.
Yes.
Endelea.
Delila akamwambia Samsoni, tafadhali uniambie asili ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe.
Ndio. Ndio.
Samsoni akamwambia, wakinifunga kwa kamba mbichi 7 ambazo hazijakauka bado, hapo ndipo
Ni wakinifunga?
wakinifunga kwa kamba mbichi 7 ambazo hazijakauka bado, hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu.
Ndio. Akamdanganya akamwambia nifunge kwa kamba ngapi?
7 mbichi.
7 ambazo hazijakauka. Amen.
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 Hapo ataweza kunishinda.
Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamletea kamba mbichi 7 zisizokauka, naye akamfunga nazo.
Ndio. Ndio.
Na yule mwanamke alikuwa na watu katika chumba cha ndani wakimotea.
Ndio.
Basi akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakujia. Ndipo akazikata zile kamba kama vile uzi wa pamba ukatwavyo ukiguswa na moto.
Praise God.
Amen.
Amefungwa akamwambia hii ndio solution. Alipomwambia Wafilisti wale, akazikata zile kamba 7 kama uzi wa pamba unakatwa nini? Na moto.
Na moto.
Angalia mwanaume alivyokuwa powerful. Wewe kamba moja tu, manila moja ile ikikufunga hautoi. Praise God.
Amen.
Endelea.
Delila akamwambia Samsoni, tazama umenidhihaki kwa kuniambia uongo.
Ndio. Umendanganya.
Sasa tafadhali niambie, waweza kufungwa na kitu gani? Akamwambia, wakinifunga tu kwa kamba mpya ambazo mtu hakufanya kazi nazo, hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu.
Ndio.
Basi Delila akatoa kamba mpya akamfunga nazo, akamwambia, Wafilisti wanakujia Samsoni.
Ndio.
Na wale wenye kuotea walikuwa katika chumba cha ndani, naye akazikata akazitupa kutoka mikononi mwake kama uzi.
Alipoambiwa Wafilisti wale, akazikata hizo kamba. Amen.
Amen.
Endelea.
Delila akamwambia Samsoni, hata sasa umenidhihaki, umeniambia maneno ya uongo.
Ndio.
Niambie sasa, waweza kufungwa na kitu gani? Akamwambia, ukivifuma hivi vishungi 7 vya nywele za kichwa changu katika mtande wa nguo. Basi akazifunga kwa msumari. Akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakujia. Naye akaamka usingizini, akaung'oa ule msumari na ule mtande.
Praise God.
Amen.
Amen.
Akamwambia mara tatu, hivi vishungi vya nywele zangu ukivifunga kwenye mti, amen, siwezi kutoka.
Amen.
Kwa hiyo walipokuja akang'oa msumari na ule mti. Bwana apewe sifa.
Amen.
Angalia jamaa alivyokuwa na nguvu. Kuna mahali naelekea utanielewa.
Mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda na moyo wako haupo pamoja nami?
Ndio. Akaanza kumbembeleza sasa. Amen.
Amen.
Wawezaje kusema unanipenda na moyo wako hauko pamoja
Nami
Naam.
nami?
umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asili ya nguvu zako nyingi.
Ndio. Ndio.
Ikiwa kwa vile ulivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuuzi, roho yake ikadhikika hata kufa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake.
Sasa mwanamke akaanza kulembua macho, amen.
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 Kama vile anataka kufa. Praise God. Nyinyi mama mna mambo mengi. Praise God.
Kwa hiyo mwanamke alipoona kwamba amemdhihaki mara nyingi, akajifanya degedege. Praise God. Akalimbua macho kama vile anataka kufanyaje? Kufa.
Kufa.
Sasa my God. Sasa ni huyu jamani, Delila afe. Ikabidi amwambie siri zake
zote.
Zote.
Wanaume mnanisikia eh? Ukiwa na siri yako hata mke akipata degedege, don't keep a secret. Kwa hiyo akamtolea siri zake zote.
Zote.
Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe.
Ndio. Listen. Akaanza kumwambia mwanamke amekuwa na degedege, anataka kufa. Amen. Kumbe anamdanganya, akamwambia sikia, sasa nakwambia ukweli, mke wangu usife, rudi duniani.
Amen.
Rudi wapi? Duniani.
Duniani.
Mimi siri ya nguvu yangu, wembe haukupita Kichwani mwangu.
Kichwani mwangu.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Akaanza kumwambia siri zake zote, wembe haukupita kichwani
mwangu.
Mwangu.
Maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu.
Akamwambia the power, my power is from God. Mimi ni mnadhiri wa Mungu toka tumboni mwa mama yangu.
Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka.
Nikinyolewa hizi nywele ndivyo nguvu zote zitanitoka.
Nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu.
Nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Listen. Samson alikuwa anatembea kama mimi na wewe, lakini hakuwa sawa sawa na wewe. Just one shawaambia a supernatural. There's natural and a supernatural. Oh, sote ni wanadamu wote ni natural, but there's a super. Bwana pewe sifa.
Amen.
Kwa anasema wakininyoa nitakuwa kama wanadamu wengine. Nenda chini.
Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma watu akawaita wakuu wa Wafilisti akisema, Njoni huku mara hii tu, maana ameniambia yote aliyonayo moyoni mwake.
Ndio. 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 Ndio.
Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mikononi mwao.
Ndio. Ndio.
Naye akamlaza usingizi magotini pake.
Ndio.
Kisha akamwita mtu akavinyoa vile vishungi saba vya nywele za kichwa chake.
Yule mwanamke alikuwa hatari sana. Praise God.
Amen.
Akawaambia sasa kazi nimemaliza, mimi mpelelezi. Amen.
Amen.
Nipe hela yangu. Akamlipa kwanza. Walipokwisha kumlipa, akamchukua Samson akamweka kwenye nini? Kwenye miguu yake. Akaanza kumbembeleza kwenye miguu. Oh, Samson, praise God. Samson na ujinga wake akalala usingizi. Praise God.
Amen.
Anafikiri anabembelezwa na mke. Alipokwisha kumlaza usingizi, akamnyoa vishungi vyote saba vya nywele zake.
Akaanza kumsumbua.
Ndio.
Nguvu zake zikamtoka.
Ndio.
Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakujia.
Akamwambia sasa Samsoni, Wafilisti hao.
Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha.
Ndio.
Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha.
Alikuwa na nguvu, akijinyosha hivi Wafilisti wote wanadondoka chini. Praise God.
Amen.
Aliposema Wafilisti hao, akajua kwamba nitaenda nje, nitajinyosha, wataamka kama siku zote.
Wafilisti wakamkamata wakamng'oa macho.
Walipomkamata Wafilisti baada ya nguvu kumtoka, wakamng'oa nini?
Macho.
Wa baba kuwa makini usije kuongolewa macho. Wa mama kuwa makini na mtu ambaye yuko karibu na wewe asije akakung'oa macho. Wakamng'oa nini?
Macho. Wakateremka naye mpaka Gaza.
Wakampeleka mpaka Gaza.
Wakamfunga kwa vifungo vya shaba.
Wakamfunga sio kwa kamba, kwa vifungo vya nini?
Vya shaba.
Shaba.
Naye alikuwa akisaga ngano katika gereza.
Alikuwa
akisaga ngano katika gereza.
Praise God.
Amen.
Wakampa na cheo cha kusaga nini?
Ngano.
Yaani mfungwa aliyekuwa anawaangusha Wafilisti sasa anasaga nini?
Ngano.
Ngano katikati ya gereza. Listen carefully. Endelea, listen carefully. Listen
Lakini zile nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa kwake.
Vile vinywele vikaanza kukua kidogo kidogo.
Kisha wakuu wa Wafilisti wakakusanyika ili kumtolea sadaka Dagoni mungu wao.
Wakakusanyika Wafilisti kumshukuru Dagon, what Dagon did. Listen carefully. I'm going somewhere. Wafilisti walipoona sasa tumemaliza Samson.
Samson.
Amen.
Amen.
Hana nguvu tena. Kuna Wafilisti wamekufilisi, wanasema biashara yako imekufa, hauna nguvu tena.
Tena.
Wameharibu ndoa, watoto wamekupa magonjwa na udhaifu, wanafikiri hauna nguvu Tena.
Tena.
Sasa wanashangilia, wanatoa shukrani kwa Mungu wao Dagon. Aha, listen. Endelea chini.
Maana walisema, Mungu wetu amemtia Samsoni adui wetu mikononi mwetu.
Ndio. Listen. Wanasema Mungu wao Dagon amemtia adui wao ambao ni Samson mikononi mwao.
Mwao.
Praise God.
Amen.
Kuna watu wanakwenda kutoa sadaka kushukuru Mungu wao kwa sababu mabaya yamekupata. Wanakwenda kutoa zawadi kwa waganga na kwa wachawi kwamba asante kwa kile mlichokifanyia tunakiona.
Jesus.
Asante tulisema ndoa iharibike, sasa imeharibika. Asante kwa sababu tulisema watoto wafe, wamekufa. Listen, I'm going somewhere.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Kuna watu wanashangilia kwa sababu mabaya yalikupata. Kuna watu wanafurahi kwa sababu walikusudia mabaya yamekuwa kwako. Listen, I'm going somewhere. Wafilisti wakachukua sadaka kwenda kumtolea Dagon wakisema, hakika Dagon umetushindia, yule Samson adui yetu yuko mikononi mwetu.
Mwetu.
Endelea chini.
Na hao watu walipomwona wakamhimidi Mungu wao,
Wakaanza kumshangilia Mungu wao wale Wafilisti.
maana walisema, Mungu wetu amemtia mikononi mwetu huyu adui wetu aliyeiharibu nchi yetu na kuwaua watu wengi miongoni mwetu.
Ndio. Ndio. Aliyeharibu nchi yetu na kuwaua watu wengi miongoni mwetu.
Mwetu. Ikawa mioyo yao iliposhangilia, wakasema, mwiteni Samsoni ili atufanyie michezo.
Ndio. Ndio. Yani, listen. Jamaa walikuwa na akili. Amen. Wameshamfunga. Wakisema sasa Samson njoo, wakati tunatoa sadaka tumshukuru Mungu wetu. Praise God. Wakamuita Samson aje acheze mbele yao. Bwana apewe sifa.
Amen.
Are you listening?
Amen.
Are you listening?
Amen.
Wakasema muite Samson aje atufanyie michezo mbele yetu.
Yetu. Basi wakamuita Samsoni atoke gerezani.
Ndio.
Akacheza mbele yao, wakamweka katikati ya nguzo mbili.
Ndio.
Samsoni akamwambia yule kijana aliyemshika mkono.
Listen carefully. Listen. The mistake of your enemy. Bwana apewe sifa. Wakamuita Samson, wakati wanatoa sadaka na furahi, wakamweka katikati ya nguzo mbili.
Mbili.
Praise God.
Amen.
Ili awacheze, akaanza kucheza. Mwambie akaanza kucheza.
Akaanza kucheza. Samsoni akamwambia yule kijana aliyemshika mkono,
Akamwambia kijana aliyemshika mkono kumtoa gerezani.
niache nizipapase nguzo ambazo nyumba hii inazikalia.
Akamwambia sikia, hizi nguzo ambazo tuko ndani tunacheza kwenye ukumbi, ninaomba tu uniache kwa sababu sina nguvu tena. Naomba nizipapase tu, yani mimi nizipapase hizi nguzo. Praise God.
Amen.
Najua umeninyoa, sina nguvu tena. Praise God.
Amen.
Lakini niruhusu tu nipapase nguzo. Amen.
Amen.
Ambazo tuko humu ndani nizipapase tu. Praise God.
Amen.
Listen carefully.
Nipate kuzitegemea.
Ni kwa sababu sina nguvu, nicheze niziegemee tu hizo nguzo.
Basi nyumba ile ilikuwa imejaa watu waume kwa wake.
Ilikuwa imejaa Wafilisti waume kwa nini?
Kwa wake.
Wale maadui wa Samson walikuwa wamejaa. Praise God.
Amen.
Nyumba nzima wake kwa Wanakula, wanakunywa, wanampelea Mungu, wanamtolea Mungu wao sadaka, wakisema hakika Mungu wetu ametushindia.
wake. Na wakuu wote wa Wafilisti walikuwamo humo.
Viongozi wa maadui zao, yani wakuu wa anga, wakuu wa giza, wachawi, majini, mashetani, wote walikuwa mle.
humo Na juu ya dari palikuwa na watu 3,000 waume kwa wake waliokuwa wakitazama wakati Samson alipocheza.
Kumbe ilikuwa ni ghorofa ina overflow. Praise God.
Amen.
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 Kwamba hata juu kulikuwa kuna watu wangapi? 3,000. It means chini walikuwa ni wengi zaidi. Amen.
Amen.
Wanamtazama Samson akicheza, akiwachezea maadui zake. Endelea.
Samsoni akamwita Bwana akasema,
Samson akamwita Bwana akasema,
Ee Bwana Mungu unikumbuke na kuomba.
Twende pamoja. Ee Bwana Mungu unikumbuke na kuomba.
Ee Bwana Mungu unikumbuke na kuomba. Ukanitie nguvu na kuomba mara hii tu.
Unitie nguvu na kuomba mara hii tu. Mwambie mwenzako, Baba nitie nguvu.
Baba nitie nguvu Mara hii tu.
mara hii tu. Katika hii hali ya umaskini, hali ya uchovu, hali ya kuachika, hali ya magonjwa, Baba nitie nguvu mara hii tu.
katika hii hali ya umaskini, hali ya uchovu, hali ya kuachika, hali ya magonjwa. Baba nitie nguvu mara hii tu. Ee Mungu, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili.
Akasema Baba nitie nguvu.
Walinitoboa macho nipate kujipisha kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu. Leo tunakwenda kulipa kisasi kwa yule aliyefanya uadui juu yako.
Amen.
Aliyetia magonjwa, akatia mikosi, akatia laana, akafilisi biashara yako. Mwambie Baba, nitie nguvu mara hii tu.
Amen.
Nahitaji kulipa kisasi kwa huyo adui aliyenionea.
Amen.
Praise God.
Amen.
Endelea chini.
Kisha Samsoni akazishika nguzo mbili za katikati ambazo nyumba ile ilikaa juu yake.
Akashika tu nguzo za katikati baada ya kumwomba Mungu.
Akazitegemea.
Akazitegemea.
Moja kwa mkono wake wa kuume na moja kwa mkono wake wa kushoto. Samsoni akasema,
Samson akasema,
na nife pamoja na hawa Wafilisti.
Ni bora sifi peke yangu. I cannot die alone. Si peke yangu. I cannot die alone. I cannot die alone.
Siwezi kufa peke yangu.
Kama adui amekusudia kuniua mimi, I can and I will not die alone.
Sitokufa peke yangu.
I will not die alone.
Amen.
I will not die alone. Sitokufa na watoto wangu, Sitokufa na mke wangu, I will die with my enemy.
Nitakufa na adui zangu.
Amen.
Praise God.
Amen.
Kama kusudi la adui zangu ni kufilisika, basi leo nitafilisika pamoja nao. Kama adui zangu ni kwamba nikae na magonjwa, basi leo nitaugua pamoja nao.
Amen. Amen.
Kama ni adui kwamba niwe maskini, leo nitakuwa maskini pamoja nao.
Amen.
Are you listening?
Yes.
Yes.
Are you ready?
Yes.
Are you ready?
Yes.
Kama leo ni kuachika, basi mtaachika pamoja nao.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Aliyesema hautazaa, basi hautazaa pamoja naye.
Amen.
Praise God.
Amen.
Akasema sitokufa pamoja peke yangu. I will die with my enemies.
Nitakufa na adui zangu.
Endelea chini.
Akainama kwa nguvu zake zote.
Akainama kwa nguvu zake zote, ile akiba iliyokuwa imebaki.
Ile nyumba ikawaangukia hao wakuu na watu wote waliokuwa ndani yake. Basi wale watu waliowaua wakati wa kufa kwake walikuwa wengi kuliko wale aliowaua wakati wa uhai wake.
Ndio. Say ha.
Ah.
Say ha.
Ah.
Say ha.
Ah.
Say ha.
Ah.
How come? Inakuwaje unakuwa strong? Unakuwa na nguvu zaidi wakati wa mateso. Hii amen. Wakati unapokuwa na mateso, ukimuita Bwana unakuwa na nguvu zaidi kuliko ulizokuwa nazo kabla ya mateso.
Yes. Amen. Amen.
Listen carefully, listen sons and daughters.
Amen.
Wakati huu ambao unaona umefilisika, ndivyo wewe ulivyokuwa tajiri kuliko tajiri uko nao mwanzoni.
Amen.
Unapoona uko bankrupt, wakati huu ndo na nguvu za kupata utajiri kuliko utajiri ulikuwa nao mwanzoni.
Amen.
Unapoona mume wako amekuacha, wakati huu ndo unapendwa kuliko ulivyokuwa unapendwa mwanzoni.
Amen.
Praise God.
Amen.
Are you listening?
Yes.
Are you listening?
Yes.
Are you listening?
Yes.
Unanisikia?
Amen.
Akawaua maadui wengi kuliko wale aliokuwa nao kipindi ana nguvu.